Mpaka hapo. Sikuwa najua hapa kanisani ni wapi. Kaletwa tukaingilia ile mlango. Kapata mama kadhaa wamekaa pale. Kaambiwa sasa tunaenda kuona mchungaji. Bahati nzuri mimi nilikuwa najua mchungaji hata kama sikuwa nakuja kanisani. Ni kama sasa upelekwe polisi, upate yule polisi anakuandikia mnajua? Anajuana. So mimi sikuogopa. Tukakuja tukakaa. Kapata kama wamama watano pale wamekaa. Basi alipoanza kuhudumu, wale wamama wakanifisha. Kaniambia nitakulia wewe. Nikasema, kwani mimi ndio nimezidiwa kuliko nyinyi ama ni? Nyinyi mmefika kabla mimi. Sasa mnaniambia nipenye kwanza. Nikajipa moyo nikakuja. Hii meza iko hapo, kuna kiti na mnaangalia na pastor hivi. Mimi nikamwambia pastor tumekuja, wewe si unaona hali yangu. Ni hivyo tu, mimi naomba tu tuombe mambo ikuwe sawa.
Amen.
Mimi pastor hakuniuliza mambo mengi, akaniambia ile kitu imekuleta na ifanyike kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Silifanyika. Tukaomba, tukarudi nyumbani. Nikaheshimu hiyo maneno aliniambia. Hiyo sasa ilifuatia Wageshi akaniambia jitayarishe, kuna wageni wanakuja. Mimi sikujua wazee wanakuja. Mimi sababu hiyo kanisa mtu nilikuwa najua ni mzee, ni pastor peke yake. So nikawa mzee, wazee wengine wananiletea mimi nawajua vipi? Anajua si hata ungeniambia pastor anakuja, sawa wazee nitawaambia nini? Mwanaume anakufa hadi kwa sio? Kasema wanawaje tu haina shida. Walipokuja nikaintroduce kwa mzee wa kanisa hapa. Mzee wa kanisa, Mungu akubariki. Tukaongea hapo, akaomba. Mzee wa kanisa akaniambia kuanzia hiyo next Sunday, hata kama hutakuwa umesikia vizuri, nitakuwa nakuja na kuchukua hapa na pikipiki asubuhi, tukimaliza ibada na kulege. Nikamwambia nitakuwa nimesikia vizuri. Pastor sasa sema mimi nitakuwa nimesikia vizuri. Na kweli nilikuja. Na mpaka siku ya leo mimi sijaikosa kanisani. Ile maneno aliniambia nifanye nini? Nilikuwa Sunday ya kwanza hata nilikuwa nimekaa pale, yule mzee amekaa. Sikuwa najua ati tushamaliza ibada nini matangazo hapa kanisa tunaenda freestyle. Nikaona vitu zimeinuliwa zote zimewekwa kando. Nikashindwa kuna nini sasa? Najisikia mguu mnyonge mnyonge, sasa nitasimama mpaka saa ngapi? Tukaanza kuabudu. Wakesi naona Bluetooth ni sharp net kule kwa Mungu hata anioni. Uzuri. Na ndio maana napenda watu wa Victory. Mama ke Jonathan akaniona najaribu kujishikilia kwa ukuta pale. Akakuja bio akaniwekea kiti akaniambia baba kaa chini. Unajua wengine alikuwa anadhania labda mashetani yamekuja nataka kutolewa. Akakumbuka huyu mtu bado amekunywa na bado ni mdhaifu. Mama Jonathan, Mungu akubariki. So ikawa ni hivyo na mpaka leo tumesimama. Si tulipona. Si Mungu ni mwema. Si sahi hata ukienda kurushia baba mateke mimi nakukanyanga. Nimesema hivyo sababu maybe watu wengi wanadhania labda wazee hawafanyiwi mambo mazuri na Mungu. Hata sisi wazee tuna ushuhuda. Ni vile labda wazee wengi huwa tunaamua kufanya nini? Kufa kimoyomo. Lakini mimi nimesema niongee nifanye nini? Initoke. Bwana Yesu asifiwe. Next Saturday wenye wataongoza ibada ni Jerusalem. Jerusalem mko wapi? Baada ya haya yote department zote tubaki nyuma. Wazee hapa, wamama, youth pale nyuma na president wetu nje. Alafu watu wa Nazareth mnaombwa na kiongozi wenu. Baada ya ibada mumuone mbaki mna.